Sogea hapa kwanza kijana. Mtumishi wa Mungu anaitwa nani vile?
Danieli.
Danieli. Danieli alikuwa anasali kanisa moja la kiroho, hatutalitaja, hapa Mwenge. Alikuwa na toka familia zenye mizimu na mizimu na uchawi uchawi na ndoto ndoto. Sasa akiwa na mzimu wake ulikuwa mkubwa sana. Unajua hata mizimu inazidiana, eh? Kuna mzimu hata unapeleka kwa mganga anasema si hatuwezi huu mzimu. Hatuwezi kukusimika mpaka uende kwa wataalamu wakubwa. Unaweza toka kwenye nchi ukaenda Nigeria kutafuta mzimu mkubwa. Huyu mzimu wake ulikuwa mkubwa, alikuwa na uwezo wa kuota huyu kitu kinachotokea kesho. Akifanya hivi anaona chakula, akifanya hivi kuna mtu mbaya anakuja, akifanya hivi kuna kitu kinatokea. Sasa alipookoka akaingia kwenye makanisa ya ndoto na maono, akaendeleza ile mizimu yake akisema ni Roho Mtakatifu. Wale wakamwambia ni roho, kwa sababu unaona kitu cha mbele. Kutoka kujua neno ni hatari sana. Kwa hiyo mtu anaendelea kufanya mambo yake ya kiganga, mizimu imetoka nayo kwao, wale wakaona hii ni opportunity, huyu mtu tumtumie, wakamweka mbele, anasaidiana na mchungaji kuota ili kuona atakayotokea ndani ya kanisa. Huyu kijana akawa anatafuta wokovu wa kweli, uko wapi? Mbona sioni hapa? Akawa hajaridhika na pale alipo. Siku moja alipoona kwa YouTube ama alipoona kuna watu walimwalika, akasema hapana, mimi nataka kweli, nataka kweli, nataka mbingu, sitaki haya mambo mengine mengine. Ndoto hizi ni za nini? Kuna mtu anaweza akaniambia ni Mungu huyu, ni Roho Mtakatifu huyu, ni nini hivi? Baada ya kujua historia yake, nafikiri tukaendelea kumueleza, kumshauri. Hatimaye alipokuja hapo, mchungaji wake akamuona, akasema unaenda wapi? Urudi. Akamtafuta kwa hali na hali na mali, kwa gharama yoyote, akamwaidia vitu vingi. Huyo akasema hapana, mimi nataka kuondoka kabisa, nataka kutafuta kweli, nataka mahali ambapo Mungu wa kweli yupo. Akasema ukae hapa. Akamtafuta kijana akakataa. Alikuwa kidogo atalishe kazi yake, afukuzwe, apate mikosi, anambia wanafanya kila njia, lakini kijana akasimama katika kweli. Amen. Mpaka leo amesimama hapa anasema nataka nitoe ushuhuda jinsi nilivyokuwa na mambo yale yalivyokuwa kinitesa na ambavyo sasa ninataka kutumika, nataka mbingu. Nia yake ni kuitafuta kweli ili aweze nafasi ya kwenda mbinguni. Ni kweli? Nizungumza kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa ni pa ajabu sana. Ni pa ajabu sana. Maana siku ya kwanza nilipofika hapa nilikuwa sielewi kinachoendelea manake nini. Yaani nilikuwa naona shoti kubwa sana. Maana kule ambako nilikokuwa nimetoka nilikuwa natembea na wao.
Sawa sawa.
Sioni wanakonificha ni wapi. Nimetumika pale, nimepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Lakini yale mafuta ya Roho Mtakatifu nikawa naona wananipaka namba 666 hapo kwenye sola. Nikasema hii kazi mbona sielewi. Nikiangalia nimetoka kwenye familia ambayo ya uganga na nimetumika vizuri tu, sio kipolepole. Na mimi nilikuwa natembea na dawa mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho. Nimekuja mwaka jana hapa nikawa nasali kule Kimara Temboni. Nimekanyaga mafuta, hakuna kitu chochote kile. Nimekuja nimeingia Mwenge pale, hakuna chochote kile. Nikasema hii hali mbona imekuwa ni nzito? Basi acha nirudi nikatumike kule kule.
Kwenye uganga.
Kukaa kidogo ndo nikaona mtumishi wa hapa anakuja mahali ambapo nilipo nyumbani. Akaniambia kijana unaitwa nani? Nikamuelezea. Akaniambia karibu kanisani kwetu. Nikawa na hofu kubwa sana, nikamwambia siwezi kufika kanisani kwenu, siwezi. Kanifuata kanifuata kama safari tatu. Nikasema sawa, twende tukapaone. Mahali nilipofika hapa, hakika Mungu nilimuona na nimepapenda sana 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 sana.
Amen. Amen. Asante.
Yaani cha kuahidi tu nitasimama nao jinsi walivyokuwa wananisumbua na kunitesa kwa muda mrefu. Hakika najua Mungu hapa atalipa, nitasimama nao mwanzo mwisho.
Yes.
Siwezi nikawaacha.
Yes, yes, yes.
Amina.
Sikiliza maneno haya. Familia yake amefanya uganga kweli.
Sasa yale mandoto kama nilivyowahi kusema hapa, kuna ndoto za kiganga unaweza ukaenda nazo kwenye uokovu, lakini kinachotokea sio Mungu, ni mambo ya bibi yako yanakuonyesha yatakayokupata, yatakayokuja, unaona tu. Kwa sababu roho anayetumika kwa waganga ndio anayetumika leo kwenye makanisa ya manabii wa uongo. Roho ni yule, sio Mungu yule kabisa. Mimi nawahakikishia sio Mungu yule hata kidogo. Ni roho zile zile za kiganga ndio zinafanya kazi kwa manabii hawa. Mradi tu anajua yale, kama alivyokuwa anajua huyu mganga, anajua yatakayofuata baadaye. Si bwana, ulikuwa unaota kabisa, unaonyeshwa,
Naota kabisa, nawaona nafanya kazi.
unaona unavyofanya kazi.
Wanapoingia kwenye maombi na mimi nimo, wanafanya kazi ya kuombea watu, hakuna pepo linalotoka.
Usiku ulikuwa unaweza kuona kitu fulani kikatokea, ukaota kitu fulani kikatokea.
Na najua tu yani kile pale kinatoka kile najua. Maana nilipokuwa nyumbani nilichanjwa dawa ya fisi ambayo kila fisi anapoota mzogo umekufa na kuwa naujua. Kwa hiyo hata nilipokuwa nikiingia kwenye makanisa anaweza kukutabiria cha nyuma yako, hawezi cha mbele kukisema.
Sikia.
Kwa hiyo naona vile vinavyokusumbua vya nyuma tu, lakini vingine hamna.
Unasikia? Mzoga wa fisi amechanjiwa dawa ya mzoga wa fisi. Dawa ya fisi. Fisi akiota mzoga akauona, na yeye anaona. Kwa hiyo hao watu manabii hawa ni chanjo za mizoga ya fisi. Ni chanjo za fisi, mafuta ya fisi. Mafuta ya simba. Wewe unaona anakutabiria, nimeona mtu anaanza na S S S S Suzana. Ni mafuta ya fisi. Amen. Wewe unazini tu ni Bwana, sio Bwana yule. Ni mafuta ya fisi tu. Na watu wako kule habari hawana, wanafikiri ni Mungu, asante Yesu, wanaimba, wanaburudika. Jamani, huyu akaona nguvu hapa hamna, wamempaka mafuta hapa, amekanyaga maji, amekanyaga mafuta, amekunywa maji, nothing. Lakini alipokanyaga hapa ameona nguvu ya Mungu aliye hai. Na sasa anasema nataka kutumika kweli. Haleluya. Bado Mungu amejisazia watu kabisa. Sio wote walioharibika. Wewe uwe na mafuta ya fisi kama haya ya huyu, unaona vitu vya mbali, utashikika wewe. Si utaenda kujiunga nao wanakusogeza. Huyu alikuwa anasogezwa karibu aone kwa niaba ya mchungaji. Alipotoka mchungaji wake alimfuata sana, tena mchungaji mkubwa tu. Ana jina huko kwenye ma TV. Alimfuata sana huyu sana, amekuwa mdogo kama ni Piliton, anamtaka huyu. Rudi bwana, usiniache. Huyu alikuwa anamuonea, kila kitu kinafanyika yeye anatazama hivi tu. Yuko kwenye kiganja hapo. Ana makarama ya kishetani hayo. Wale kule wakiyapata hayo wanafurahia sana. Huyu ameyakataa. Hebu piga makofi mbele za Bwana tena. Amen. Ndio, asante. Amekataa mafuta ya simba, mafuta ya fisi. Na wewe kataa. Kataa. Mafuta mengi unayopakwa sio ya Roho Mtakatifu yale. Haya, hata kama ukiambiwa ni olives kutoka si Lebanon, ni uongo tu. Mafuta yale yamechanganywa, ni mafuta ya simba, mafuta ya fisi, mafuta ya wanyama. Ndio mnayokanyaga, ndio mnayopakwa, mnadanganywa na kudanganyika. Mshike jirani yako, sidanganyiki tena. Kaamua kijana kufanya kazi. Na hapa amesema kwa ufupi, lakini baadaye tutamhoji huo uganga ulikuwa unafanyaje kazi. Lakini kwa sababu muda umetukimbia. Unaitwa nani?
Kilonda.
Daniel. Bwana akubariki, afute kila alama zote za kishetani ndani mwako, za mabibi na mabibu, mabibi na mababu, iandikwe alama mpya ya Yesu Kristo. Mandoto machafu yote ya hame. Nenda kumtumikia Yesu. Aha. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wakati tunaendelea, nimepata message hapa. Anasema God